Halo, habari, karibuni tena kwenye chano hii ya Pedals and Roses Stories. Ni mwendelezo wa jinsi ya kumwambia mtu wako kwamba unaishi na maambukizi ya VVU. Sasa naenda kwenye pointi namba 4, ni kuwa tayari na utakachojitokeza. Yaani unapoanza kumweleza yule mtu kwamba unaishi na maambukizi ya VVU, uwe tayari na hali yoyote ile itakayokuwa imejitokeza. Uwe tayari na maswali. Kwa hiyo ina maana kwamba unapokwenda kumweleza mtu kwamba unaishi na VVU, inabidi uwe umeshajiandaa. Endapo utaulizwa maswali, uwe tayari kutoa majibu. Alafu hali ya ukimya itakayokuwa imejitokeza baada ya kumweleza yule mtu, unaweza kukuta kwamba akawa ni mkimya, asikuulize maswali na akakaa kimya, au akawa na mshangao. Hii hali haimaanishi kwamba umekataliwa, hapana. Na hasa kama mtu unamweleza labda mpenzi wako ndo mnaanza mahusiano, haimaanishi kwamba ndo umekataliwa, hapana. Inaweza kuwa ni shock au mshangao. Ikiwezekana mpe nafasi afikirie ili na yeye aweze kuzungumza. Kwa hiyo usiwe wewe ndo muongeaji sana ukatawala kile kipindi kiasi kwamba humpi nafasi ya yeye kuzungumza. Pili, karibisha maswali. Uwe umeshajiandaa, umeshaelewa na uwe tayari kujibu maswali. Mfano, niulize swali lolote unalotaka. Hali hii itasaidia kuonyesha kwamba umemshirikisha. Yaani unapomwambia akuulize maswali na uko tayari kumjibu, inaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba umemshirikisha katika mazungumzo, umemshirikisha katika hali yako, umemshirikisha katika afya yako, umemshirikisha katika siri yako, hujamtenga, haujafanya siri. Baada ya kuongea utapata unafuu. Yaani baada ya kuwa umeshamueleza ile hali kwamba unaishi na maambukizi ya VVU, utakuwa umepata nafuu kubwa sana. Yaani utapata ahueni, utakuwa ni kama vile yani umetua mzigo. Unaona? Hakuna kuficha dawa. Utakapokuwa umeshamwambia, na hata kama mlikuwa mnaishi nyumba moja, hutaficha dawa tena. Unaona? Stresi, msongo wa mawazo utapungua, kwa sababu fikiria, uko katika mahusiano na unaishi na VVU, lakini hujamueleza yule mtu. Lazima kuna kitu kinakuwa kinakutafuna kichwani mwako na moyoni mwako. Kuna kitu umeficha, hujamwambia yule mtu. Na ndo maana inashauriwa umwambie mtu kabla mahusiano yenu hayajawa deep, kabla mahusiano yenu hamjafikia kwenye hatua ya kujamiiana. Umweleze ili mtu akiamua kukimbia akimbie, akuache salama. Lakini mwambie huyu mtu kwamba unatumia dawa. Kumweleza mtu kwamba unaishi na VVU sio kwamba ndo unaenda kukataliwa au mtu anaenda kukukimbia. Hapana. Hii ni kuonyesha uaminifu kwake na umekuwa muwazi kwake. Unaona? Na mueleze kwamba unatumia dawa na unavyotumia dawa hauwezi ukapasi nani vile VVU kwenda kwa mtu mwingine. Na unapotumia dawa mwambie kabisa kwamba uko kwa undetectable, ambayo ni sawasawa na untransmittable. Na kama huwezi kumwambia wewe mwenyewe, basi hakikisha unamshirikisha labda mtaalamu kansela wa kliniki ili aweze kuzungumza naye. Hii hali itakusaidia sana kuondoa msongo wa mawazo, na uko karibu sana, na hasa kama ni mtu mwenye kujali. Kupata msaada zaidi. Utakapokuwa umemwambia utapata msaada, kwa sababu wakati mwingine atakukumbusha kunywa dawa, Atakukumbusha kuhudhuria kliniki zako. Wakati mwingine hata kama huna nauli, kama ni mtu anayejali atakusaidia hata nauli ya kwenda kuhudhuria kliniki. Kwa hiyo ni bora uwe wazi, umweleze mtu ajue, ili usigubikwe na msongo wa mawazo kwa sababu ya kutokumwambia mtu. Kwa hiyo hili ndo nimeona nije nilizungumzie na ni mwendelezo wa jinsi ya kumwambia mtu kwamba unaishi na maambukizi ya VVU, virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Nitakuja na video nyingine ambayo itakuwa ni ya mwisho ikiwa ni mwendelezo wa video hii. Kwa hiyo usikose kuangalia au kusikiliza video inayofuata. Asante sana. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel hii. Asanteni.